Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Leo hii tupo katika mji wa Njombe na katika biashara moja ambayo ni adimu sana kwa hapa Njombe, na sio Njombe tu, inaweza ikawa ni Tanzania nzima. Ni mara chache sana kupata bidhaa za namna hii, bidhaa unique, bidhaa za kitofauti, bidhaa za kipekee ndani ya Tanzania ambazo zinatoka nje ya nchi. Leo hii tumeweza kukutana na muuzaji, tunatamani atupe kwanza historia na tunatamani tuanze na kupata wazo la idea ilitokea wapi ya kuja na duka la namna hii ambalo la kipekee katika mkoa wa Njombe. Karibu sana.
Asante. Hapa ni Njombe Used Tools. Idea ilikuja kutokana na uhitaji wa vitu imara na vitu vya mtumba ambavyo vinatoka kwa wenzetu bara la Ulaya. Ni vitu ambavyo ni imara sana. Kwa hiyo nilikuja na wazo baada ya kuona kwamba tunanunua vitu vingi ambavyo ni fake, almaarufu kama vitu vya China ambavyo vinakuwa havidumu sana. Kwa hiyo nikafikiri kuja na wazo la kupata vitu vya mtumba ambavyo utakuwa na uhakika kwamba ni vitu ambavyo ni vizuri, lakini pia ambavyo ni imara, vinadumu. Kwa hiyo ukinunua kama ni gari ya mtoto, una uhakika kwamba anaweza kutumia kwa miaka kadhaa bila gari ile kuharibika. Ndio.
Aise, sawa sawa. Na kwa hapa Njombe naona sijawahi onaga duka jingine kama hili. Nilikuwa nataka nifahamu katika biashara hii changamoto zake ni zipi sasa kwenye swala zima la ushindani na vitu vingine?
Siwezi kusema sana juu ya ushindani kwa sababu kama ulivyosema duka kwa Njombe ni duka hili. Lakini najua huenda kuna watu pia wataiga idea hii kwa sababu ni idea mpya na wanaweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo kwa maana ya siku nyingine naweza nikajibu. Lakini kwa sasa nafikiri kwa Njombe hakuna mtu mwingine ambaye anauza vitu vya mtumba, labda vitu vichache. Kwa mfano kuna watu wanauza baskeli za mtumba, lakini vitu vingine ambavyo mimi naviuza hapo huwezi kuvipata sehemu nyingine kwa hapa Njombe.
Aise, mimi nilikuwa nataka nifahamu kwanza bidhaa unique ambazo zinapatikana hapa na zinauzika sana ni bidhaa za aina gani?
Hapa bidhaa ambazo zinauzika sana ni bidhaa ni za muziki, hasa home theater, sound bar, Bluetooth speakers pia zinauzika vizuri, speakers zenyewe na radio pia zinauzika vizuri. Lakini pia tunakuwa na vitu vya mafundi, kwa mafundi seremala, mafundi ujenzi, mafundi uchomeleaji kwa maana welding, mafundi magari, spana, sijui cherehani na kadhalika, vyote vinakuwepo hapa na huwa vikipatikana huwa vinatoka kwa haraka kwa maana ya uhitaji ni mkubwa. Lakini pia tuna vitu pia magari ya watoto, baiskeli za watoto, baiskeli za watu wazima, kuna pikipiki, kuna vitu ni mchanganyiko, kuna meza za kupasia pia zinapatikana, cooler box, kuna friji, vitu ni vingi mbalimbali. Kuna mpaka skuta kama unavyoona, hii inaweza kutumika kutembelea wazee, lakini pia inaweza kutumika pia na mtu mlemavu. Unaweza kuiendesha hata kwenye barabara lami, ni kubwa, strong, inakimbia na iko vizuri. Kwa hiyo bidhaa hapa ziko nyingi. Kimsingi nauza karibia kila kitu kasoro tu mahindi na firigisi.
Aise, asante sana.
Ndio.
Mimi hapo umenigusia kwenye kitu kimoja. Hii EM Online TV sisi tumefocus sana kwenye vijana na fursa. Umeniambia kwamba kuna bidhaa za ujenzi na bidhaa nyingine za kuhusiana na masuala mazima ya vijana. Nilikuwa nataka nifahamu, je, bidhaa hizo gharama yake ikoje? Ni affordable kwa vijana? Na kama sio affordable, je, kuna utaratibu wote ule labda kijana anaweza akaja kulipia mdogo mdogo mpaka anaweza akaimaliza kuikomboa?
Bidhaa zetu ni affordable sana. Yaani unapata mashine ambayo inauzwa labda ni ya Mchina, inauzwa labda 150,000, kwangu utapata kwa shilingi 50,000. Ikizidi sana utapata kwa bei nusu ya bei ya dukani. Kwa hiyo bidhaa zetu ni affordable, lakini pia tuna payment plan ambazo mteja kama hana kiasi kikubwa cha kulipia bidhaa na kuondoka nayo, analipia nusu, halafu anapunguza kidogo kidogo ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili mpaka anapomaliza ndipo anachukua kifaa chake. Lakini pia kwa sababu wewe unazungumzia mambo ya vijana na nyinyi ni EM Online TV, tuna computers pia tunaziuza. Kuna mics, kuna nini na kuna mpaka drums za makanisani, tuna vinanda, tuna magitaa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi bidhaa sio hizo tu nilizotaja na sio hizi tu nilizomalizia, bidhaa ni nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe pia zitakufaa ofisini, lakini pia humo kwenye online na kadhalika na kadhalika, mnahitaji cameras, mnahitaji simu, mnahitaji computers, tunazo. Kasoro tu kwenye simu hapo, tumeagiza mzigo kutoka Marekani. Kwa hiyo baada ya wiki 2 zijazo tutapata simu kutoka Marekani, tutapata tablets pia, tutapata pia na vitu vingine vidogo vidogo, kwa mfano earpods, headphones kutoka Marekani. Kwa hiyo na tunapata sisi mizigo kutoka Ulaya, lakini na Marekani pia tumeanza kusource pia mizigo.
Asante sana. Hapo kuna kitu kimoja umekigusia kizuri sana kuhusiana na Bidhaa mbalimbali sasa za kwenye upande wetu sisi wa mambo ya online kamera na vitu vingine, na hisi itakuwa ni mkombozi kiasi kikubwa, ukizingatia hii EM Online TV tupo kwenye mchakato wa kufungua studio nzuri ambayo itakuwa kwa ajili ya mahojiano, na hisi huko tutakuja tukae chini tuzungumze.
Karibu sana.
Asante sana.
Tutaweka mambo vizuri.
Nashukuru sana. Labda kitu cha mwisho ambacho ningependa, ninaona kuna group la WhatsApp la Njombe Used Tools, na mle kuna program moja nzuri sana ambayo niliyoipenda kutoka mle, kwamba mnatoa zawadi kwa wateja. Je, una wito gani kwa watu ambao wamekosa nafasi hata kutembelea, wanajua pengine sina hela ya kununua, pengine hata akapita tu akasema naomba nijiunge na mimi kwenye Njombe Used Tools, naweza nikafanya kitu ili nikaweza kupata zawadi. Una wito gani kwa watu kama hao?
Tunawaomba kwanza wanaoweza kuwa na nafasi wajiunge kwenye kundi letu la WhatsApp, kwa sababu mle ndo tunaweka updates za kila siku. Kwa hiyo tukiingiza mzigo tunaposti mle, tukiingiza nini tunaposti mle, kwa maana ya kutoa taarifa. Lakini pia tunatumia pia pages za Instagram, lakini pia na Facebook, na mimi pia page yangu pia inatumika kwa ajili ya kupromote biashara. Kwa hiyo tunawaomba wawe wana share. Ukishare unapata zawadi. Unaweza kupata zawadi ya kifaa kilichopo ofisini, au ukapata kofia, au ukapata sweta, na wewe nitakupa kofia. Unataka kofia? Kwa hiyo tuna fursa kwa vijana na watu ambao wanapenda kufanya online marketing. Tuna page zetu za ofisi, lakini ya kwangu binafsi pia huwa na post updates, lakini pia na kundi la WhatsApp. Kwa hiyo mtu ambaye anawiwa kusaidia pia kwa ajili ya kupromote biashara yetu, tunamkaribisha aweze kushare kwenye page zetu za Instagram na Facebook, lakini pia hata kutoka kwenye WhatsApp group ya kwetu tutampa zawadi. Inaweza ikawa zawadi ya kifaa chochote kutoka hapa ofisini, au ikawa zawadi ya kofia au zawadi ya pullover, na wewe tutakupatia pia zawadi ya pullover siku ya leo. Kwa hiyo zawadi hizo zipo, lakini pia tunaruhusu mtu ambaye anaweza pia kufanya biashara kuchukua picha bidhaa zetu na yeye kuziposti huko, kwa sababu atakuwa anajua pia bei za bidhaa zetu. Anaweza kaongeza kidogo na yeye akauza kale ka faida, yeye akabaki nako na sisi akatuletea mzigo wetu ofisini. Kwa hiyo pia tunakaribisha.
Asante sana kwa wale vijana wenzangu ambao tunajiitaga mawinga au mamidomeni, chimbo liko kati hapa hivi. Zamani ilikuwa chimbo mpaka ufike Dar es Salaam au wapi, lakini kwa mtu wa Ludewa, Manda wapi, Makete wapi, saizi chimbo liko hapa pakati na bei umeambiwa ni nafuu kabisa. Unaweza ukapiga hata mara mbili ya mzigo uliopata. Kwa hiyo nawakaribisha sana Njombe Used Tools, na mimi kuanzia leo nitakuwa ambassador wa Njombe Used Tools. Kokote utakaponiona niulize swali lolote kuhusiana na Njombe Used Tools. Labda cha mwisho kuwashauri vijana kutumia fursa kama hizi na hizo nyinginezo ulizozizungumzia.
Tupige kazi, tujitume, tusaidiane. Kuna uwezekano wa kila mtu kunufaika katika kila kitu.
Asante. Kuna uwezekano wa kila mtu kunufaika kwenye kila kitu. Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Asante.
Karibuni sana.